Uongozi mpya ndani ya klabu ya Yanga toka uchaguzi ulipofanyika, tayari watu wapo kwenye majukumu yao. Sasa hivi ni miezi miwili. Sasa mwenyekiti wa klabu ya Yanga ametoa mwelekeo wa klabu hiyo baada ya miezi hii miwili ambayo tayari wameshakwisha kufanya kazi na namna ambavyo maendeleo ya klabu yanakwenda. Kuna mfumo ambao unabadilika ama umebadilika baada ya uongozi huu mpya ambao umeingia. Kivipi? Fuatana na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi uwe unazipata popote pale ambapo utakuwepo, na umwambie jirani ama rafiki yako, hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu mengi zaidi, hawezi kufahamu sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ni ruksa pia kuweza kumkaribisha ajiunge na sisi. Mimi ni Johnny Martin. Uongozi mpya wa klabu ya soka ya Yanga ya Dar es Salaam ambayo mpaka sasa hivi tayari ina miezi miwili, kwa maana uongozi mpya toka ulivyoingia madarakani wameshafanya kazi kwa miezi miwili. Ndani ya miezi miwili kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika, lakini pia kuna mipango mingi sana ambayo uongozi mpya umeweza kupanga na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kufanyia kazi. Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa ni kuhusiana na mgawanyo ama kutofautisha kati ya mpira wa miguu, kwa maana kwamba kuna vitu viwili kwenye klabu ya Yanga, kuna mpira lakini pia kuna mali za timu ama mali za klabu kwa ujumla. Sasa Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga anazungumza na anafunguka kwa undani. Mshindo Msolla, ukiwa kama mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, hebu tuambie ni vitu gani ambavyo pengine labda mmepanga kuweza kuvifanya ndani ya klabu?
Sisi kama uongozi mpya ambao tumepewa dhamana hii na klabu, moja kubwa ambayo tunataka tufanye la msingi ni kutenganisha majukumu ya kamati ya utendaji ambayo kitaasisi ni kama bodi ya ukurugenzi na majukumu ya klabu, kupitisha mipango ya mikakati kama ilivyopendekezwa na secretariat ambayo ni management yenye majukumu. Nataka tujitahidi sana kamati ya utendaji ambayo ni kama bodi ya ukurugenzi iwe isifanye majukumu ambayo yanafanywa kazi na secretariat. Tunataka tuweke mipaka, kila mmoja afanye kazi kulingana na adidu rejea za kwake. Tutalisimamia hilo ili kuwa na masuala yale ya utawala bora. Lakini eneo la pili, tunataka kutenganisha maeneo yanayohusiana na usimamizi wa mpira wa miguu na usimamizi wa mali. Kwenye klabu hapa kuna vitu viwili vikubwa. Unasimamia vitu viwili vikubwa. Moja ni mpira wa miguu na maendeleo yake, lakini la pili usimamizi wa mali za klabu. Kwa tutajitahidi sana kwenye utawala wetu tuhakikishe kwamba mipaka hiyo inaeleweka. Kwanza ile la kwanza, lakini la pili ni masuala ya kutenganisha usimamizi wa maendeleo ya mpira wa miguu na usimamizi wa mali za klabu. Tukifanya vile, nadhani tutakuwa tumeanza na mwendo au mwanzo ambao utakuwa umetusaidia. Sasa tunataka tutenganishe nasema corporate governance principles. Kuanzia sasa, kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga kwa ujumla wake na kwa wajumbe mmoja mmoja hawatajihusisha kabisa na shughuli ambazo zinapaswa kufanya na management ya klabu. Tunataka tuwape autonomy wale ambao watakupata nafasi hizo za kuwa kwenye sehemu ile ya secretariat ili kusiwe na mwingiliano. Na tukifanya vile ni kwamba secretariat itawajibika kwa bodi ya ukurugenzi au kamati ya utendaji. Lakini mkishaanza kuingiliana, mtu ajui mpaka mwenzake ni upi, ni matokeo yake mjumbe wa kamati ya utendaji au bodi ya ukurugenzi anafanya kazi ambazo zitakuwa zifanywe secretariat, na wakati mwingine mtu wa secretariat anakuja kufanya kazi za mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo hayo tuhakikisha kwamba tunayasimamia. Sasa katika kuyafanya hayo tuna hatua ambazo, hatua ya kwanza ambayo tayari tumeshaanza kuchukua ni kutangaza nafasi za kazi. Nafikiri mliziona. Tulifanya vile makusudi, kila mtu alishangaa. Tulikuwa na wiki tatu tukaamua kutangaza zile kazi zote muhimu zile tano. Tulifanya vile ili kuhakikisha kwamba klabu inafuata misingi ya uendeshaji, tupate watu ambao wanastahiki, tupate general secretary au CEO, tupate wakurugenzi wa zile idara zote. Nafasi zile tutaanza kupata wale ambao wanastahili kuwa kwenye zile nafasi za.
Hayo ndiyo mambo ya uongozi mpya ama utawala mpya ambao upo ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Nafikiri utakuwa ni utaratibu mzuri sana kwa ajili ya kuweza kutenganisha, lakini pia watu kuweza kufahamu kila mtu na majukumu yake ni yapi, ama kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya na kitu gani ambacho hatakiwi kuweza kukifanya. Nafikiri mpira utaanza kwenda kwenye ile professional ama kwenye kile kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye mpira wa miguu bila kuingiliana majukumu. Kila mtu atakuwa anafanya kazi yake ambayo itakuwa ina muhusu. Nafikiri pia Simba wameliona hili, nafikiri wamefuata mfano wa Yanga walichoamua kukifanya, na ndio maana pia nafikiri wametangaza nafasi za kazi ama nafasi za ajira kwa ajili pia kuweza kutenganisha, kama ambavyo Yanga wanasema kwamba wanataka kutenganisha kati ya mpira lakini pia mali za klabu. Hivyo ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Hebu tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na muundo huu ama mfumo huu ambao Yanga wamekuja nao mpya kwa uongozi ambao upo madarakani kwa sasa hivi. Yanga ni timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Mimi ni Johnny Martin, tukutane tena wakati mwingine.